Kwa ajili ya kuja fanya harambee ili ujenzi wa kanisa hilo uweze kufanyika. Unajua si wote ambao wana moyo wa kupewa barua ya mwaliko alafu wakakubali kuja kuhudhuria huo mwaliko. Kwa hiyo nimpongeze sana. Kama alivyosema, kweli mimi ndio mwenye eneo, na mimi baada ya kupewa mwaliko nilikubali, ndio maana niko hapa. Sasa cha kufanya kwa ajili ya kuchangia ili ujenzi uweze kuanza, nitachukua haya yote walioainisha kwa ajili ya ujenzi ili niweze kuangalia nini niweze kusaidia katika huo ujenzi.
Tunachoomba kwenu, cha kwanza ni ushirikiano.
Amen.
Cha pili, pamoja na ushirikiano, mshikamano.
Amen.
Lakini kubwa kuliko, mtuombee.
Amen.
Mtuombee.
Amen.
Muombeni mbunge wangu, mama yangu, mlezi wangu ambaye kaaminiwa na taifa kushikilia huu mkoa.
Amen. Amen.
Pili, ana wasaidizi wake, ana katibu wake, muombee busara walizonazo ziendelee. Lakini na mwisho, kama nilivyosema, mkoa wa Iringa una kata 107, tuziombee nazo.
Amen.
Mchungaji, tuziombee pia, tukiombee Chama cha Mapinduzi na rais wake, mama yetu, mama mwema, mama bingwa, Dr.
Nani kama Mama Samia?
Mama Samia Suluhu Hassan, tumuombee. Kwa kuhitimisha.
Haya, baada ya maneno.
Basi kwa nafasi hii nitumie wasaa huu kushukuru mgeni rasmi wetu, mama yetu Rita Semoto Kabati kwa ujio. Kiukweli umetuheshimisha sana wakazi wa eneo hili. Ujio wako umekuwa ni baraka kubwa sana. Tumpigie makofi Mama Rita Kabati. Mama Rita Kabati safi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu kwa nafasi mbalimbali kwa ujio wenu. Mimi nimekuwa ni mwenyeji hapa, lakini nilivyowapa taarifa hamkusita kuweza kufika eneo hili. Tutaendelea kushirikiana, sio hapa tu, tutaendelea kushirikiana na mahali pengine kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu kwa dhamana tuliyopewa.